Naam, leo kwenye Nipe Tano tuna ugeni hapa. Tunaye bwana Frank Ndumbaro. Brother, habari yako?
Salama, salama, asante sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Sawa sawa. Asante sana, asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia Nipe Tano kila siku, na nashukuru sana kwa support yako. Ni kipindi ambacho kinatazamwa na watu wengi. Dada mmoja anaitwa Fatuma Mchina kutokea pale Pangani Tanga anasema yeye anasikiliza sana. Na najua wapo wengi sana. Kuna namba unaiona kwenye screen, unatuma ujumbe wako kwa kile unachokiona hapa ama nini kifanyike zaidi. Unataka ashuke nani hapa? Ni wewe mwenyewe hapa, chagua. Sisi tutapambana kuhakikisha kwamba tunakuletea huyo mtu na kuweza kubonga naye story. Mimi ni Khalid Gangana, Instagram, Facebook na Twitter, hiyo hiyo the same name Khalid Ali Gangana kama kawa. Leo nataka nikupe mastori tu ya vijana hapa, hususan wenye ndoto za kuishi maisha ya nje, lakini tunatoboaje hata ambao tuna ndoto za hapa hapa nyumbani. Tunaye brother ambaye atatupitisha huko miaka mingi sana huko mataifa ya nje.
Yeah, miaka mingi nimeondoka tangu 93.
93.
Nimeondoka. Nimeondoka tangu 93 safari yangu ya kwanza kabisa nilienda Finland.
Finland.
Pale ndo nilisoma, yeah. Nikasoma Finland nikaa kama miaka 10 hivi kidogo.
Na uliondoka kwa malengo haya ya kusoma.
Malengo ya ilikuwa ni kusoma kwa sababu unajua babangu anaishi Ujerumani. Ilikuwa niende Ujerumani, lakini Finland ikaonekana kwamba kielimu kidogo wako juu, na vile vile wakati ule tulikuwa hakuna mambo ya ada. Ilikuwa mtu yoyote foreigner unaenda tu unasoma bure tu kabisa. Yeah. Kwa hiyo niliondoka kwa ajili ya malengo hayo.
Okay. Masomo yakaisha, maisha yakaanza tena kule.
Yeah, masomo yakaisha, tukafanya kazi pale, tukapiga kazi. Baadaye ndo nikahamia Uingereza na sasa hivi niko Marekani.
Kwa sasa hivi uko Marekani.
Yeah.
Okay. Una experience maisha hayo ya nje. Lakini hapa mwanzo ulikuwa hiyo miaka ya 90 hivi. Ulikuwa una mishe gani? Ama ndio ile kwamba kusoma kwamba yani maana labda kule tunajua ulikuwa ni chuo, si ndio?
Ndio.
Baada ya masomo zile za elimu awali, sekondari hapa nyumbani, kuna mishe yote ambayo ulikuwa unaifanya kwanza wakati unasikilizia mchongo wa kwenda kusoma mbele?
Yeah. Yeah, kwa sababu ilipita kama muda wa miaka 3 baada ya kwenda JKT.
Okay, nayo ulipita JKT eh?
Nilisoma, nilipitia JKT, nilikuwa Azania, nilimalizia Azania pale form 6, nikaenda JKT. Alafu karibu baada ya JKT kama miaka 3 hivi nilikuwa na, unajua mimi nimetoka kwenye musical family.
Wewe ni mdau wa burudani pia, tutazungumza hayo.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwenye bendi ya mko wangu, unaona, ilikuwa inaitwa Chezimba. Chezimba, kutoka Chezimba kana kaka zangu akana bendi ya 38. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nao kazi kama manager vile. Hizo bendi.
Bendi inaitwa 38.
Bendi ilikuwa inaitwa 38.
38.
38 ni bendi ambayo kusema kweli ilikuwa ni bendi ambayo imejifua sana. Waliingia kambini Bagamoyo karibu miezi 6 bila malipo kwa ajili ya kupiga mziki wa Kitanzania, lakini katika modern ya kisasa, unaona, jazz hivyo, fusion, unaona. Walishinda Musical Award ya Radio France Music Award 92.
Okay.
Walikuwa bendi ya kwanza kati ya bendi 500 duniani. Yeah.
Na walikuwa wanatumia lugha gani? Kiswahili?
Kiswahili.
Kwa hiyo kama wana copy zile.
Yeah, Kiswahili, unaona, Sangula, yote hayo, unaona, ile traditional kabisa yenyewe zile.
Sawa sawa.
Walikuwa wanaziimba hizo kikabila yani.
Ulitaja hapa shule ya Azania.
Ndio.
Enzi hiyo ilikuwa ni balaa eh?
Ndio.
Hapo katikati ilipotea, matokeo yalikuwa ndivyo sivyo.
Tanzania. Yeah, kusema kweli ilishuka.
Naona lakini sasa hivi imerudi.
Yeah, ilishuka.
Kama imeanza kurudi hivi. Enzi zenu Azania ilikuwa inasifika nini? Kwa elimu bora ama ni vijana watukutu nao?
Elimu bora kusema kweli ilikuwa. Wakati wangu mimi ilikuwa elimu bora. Yeah. Vijana wapo wanaendelea na imetoa watu wengi sana kusema kweli. Wengine wakurugenzi sasa hivi, unaona?
Yes, yes.
Yeah.
Azania jitegemee. Shule kongwe zenye majina hizo.
Ndio.
Baadaye zikaja Makongo hizo nini. Kwa nyinyi ndio walikuwa wajanja wa mjini.
Sasa.
Ulitamani kufaulu kwenda Azania?
Ni
Au ulitaka kwenda Ilboru?
kwa sababu kabla Azania nilikuwa nasoma Usagara Secondary School Tanga.
Yes, kuna Usagara, yes.
Lakini nilikuwa nataka sana shule ambayo nirudi Dar hapa kwa sababu ndio nilipozaliwa.
Wow, wakati uko Usagara, ukupenda labda uende Tanga School, umechoka wa Tanga.
Hapana. Hapana, nitakurudi da. Nitakurudi.
Kwa hiyo da ilikuwa yoyote ile.
Yoyote tu. Hata Jangwani Girls Secondary School ningeenda no.
Ati hata Jangwani Girls.
Mradi waniletishe da.
Sasa huko labda ulikuwa unataka kutafuta mambo mengine.
Umeona? Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Mnatembelea shuleni? Mnaenda nyinyi ambao mlipita shuleni kwa at least kutembea kidogo?
Kusema niseme ukweli tu, sijawahi kwenda tangu niondoke Tanzania 86, sijawahi, no, 86 nimaliza Usagara. Usagara ndio shule ambayo sasa hivi yani tumeshikamana. Nafikiri katika shule mara nyingi A level na O level, nafikiri watu wa O level wanakuwa wameshikamana sana, sijui kwa sababu wanasoma miaka na msingi.
Au msingi vile vile?
Kwa hiyo Usagara actually nilianzisha group ya Usagara kama sisi tuliomaliza 86, lakini vile vile nikaanzisha group lingine kwenye WhatsApp ambalo limejumuisha wanafunzi wa miaka yote iliyopita mpaka tangu miaka 70 huko, kina Profesa Muhongo wamo ndani kwenye group, umeona.
Bwana.
Na tumefanya reunion mwaka huu Bagamoyo hapa, nilikuwepo.
Kumbe wamepita washua wengi enzi za intake zenu hizo, eh?
Wamepita shule. Wamepita.
Nimekumbuka zile Usagara kule hizo Tanga School, Popatilali sijui.
Ndio.
Galanosi vipi?
Garanosi.
Ilikuwepo leo kitambo.
Ilikuwepo na kitambo. Ilikuwepo. Ndio.
Bwana, sawa sawa. Kule ukaanza kufanya kazi gani kule Finland?
Finland. Finland mimi nilikuwa actually nilikuwa software engineer kwenye kampuni ya mambo ya telecommunications.
Okay. Kwa hiyo hapa tunaongea na engineer.
Actual degree yangu ya engineering in computer.
Okay. Sawa sawa.
Yeah. Ndio degree yangu. Kwa hiyo nilifanya kazi na kampuni inaitwa Comtel. Yeah, mambo ya telecommunication. Yeah.
Kwa nini sasa ukatoka hapo ukaenda tena Uingereza, ukaenda Uingereza?
Nilikuwa natafuta kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo nimetoka hapo nikaenda Uingereza. Nilikuwa actually 2000 nafikiri 2001 nafikiri. Nilipata kazi moja nzuri zaidi.
Okay.
Yeah, bahati mbaya nilipofika pale ndio ilikuwa mambo ya mabombing yaliyotokea US ya Bin Laden na nini. Kwa hiyo kazi ile nilivyofika tu pale ikaisha hapo hapo. Nikaanza tena kustruggle kama naanza moja. Umeona?
Ukimaanisha kazi nzuri ni kwamba yenye mshahara mzuri ama kazi nzuri vipi?
Kwanza yenye mshahara mzuri, lakini pia mazingira ambayo Finland ni kuzuri, lakini nilikuwa nakimbia baridi pia.
Kulikuwa na baridi sana, eh? Ni tofauti na Uingereza.
Nakimbia ni tofauti, tofauti sana. Kule baridi, especially sio tu baridi lakini giza. Wakati wa winter giza linaanza mapema, saa 9 mchana unakuwa na giza.
Kuna giza.
Yeah. Kwa hapa nitapata nini wanaita
Pneumonia sijui nini.
depression, so wanaita
Mawazo, stress. Kwa hiyo ukawa huwezi kutoka tena nje. Kutembea tembea nini?
Kutembea tembea, lakini watu wanaishi, wako rafiki zangu hapo.
Maviwanja nini sasa kwa baridi sasa utatokaje? Sabini ujifungie ndani tu.
Inakuwa shida kidogo, umeona? Na si watu kwa wa viwanja wakati huo, umeona? Yeah. Kwa hiyo ndio kilichonifanya nihame so.
I say. Sawa sawa. Na ukaona bado haitoshi. Marekani sasa.
Marekani. Sasa nikutana wakati huo niko single, na nikakutana na rafiki yangu ambaye aliniintroduce kwa mke wangu wa sasa hivi. Nimeoa mke wangu Dima Winga. Tuko naye miaka 19 sasa.
Okay.
Ndio alinifanya mimi yeye alishakuwa Marekani tayari. Kwa hiyo nikahamia Marekani kwa ajili yake.
Na huyu ulikutana naye Uingereza?
Yeah, Uingereza.
Kwa sababu tumove twende Marekani.
Yeah.
Maisha yakaanzia huko.
Maisha kaanzia huko.
Maisha ya nje vipi? Ni marahisi sana kuliko ya hapa Bongo? Ama umeshasahau maisha ya Bongo? Umeshindwa kulinganisha.
Nafikiri inategemea huko sehemu gani. I mean, kuna watu ambao wanaona maisha magumu, kuna watu ambao wanaona maisha marahisi. Inategemea nafikiri malengo yako. Kwa mfano mimi kwa upande wangu maisha ambayo naishi sasa hivi Marekani ni mazuri kwa sababu najua kuna vitu ambavyo unavipata. Niseme tu umeme upo.
Yeah, yes.
Umeona? Umeona? Lakini kimaisha zaidi inategemea malengo yako. Sasa kwa mfano watu ambao wengine wao wanasema mimi ni Marekani tu hapa, mimi siendi popote. Lakini sisi bado tuna utamani wa kurudi nyumbani. Umeona? Kwa hiyo maisha sio mabaya kule, Lakini mimi kwa upande wangu ni sehemu ambapo naona kama vile nitafute kwa ajili ya maisha ya baadaye nyumbani.
Sawa sawa. Aha. Sasa una mpango wa kuja kuwekeza home hapa.
Yeah, nimeshaanza kuwekeza. Nimewekeza kwenye mambo ya kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nimetoka kwenye familia ya music.
Music.
Yeah.
Na tunajua hizo kampuni za mziki, record label kama Waikiki, si ndio pia upo pale unahusika, eh?
Ndio. Nahusika, najaribu kuinvest kwenye Waikiki. Ni recording studio ambayo iko Mbezi Beach na ina juzi tu tumemtambulisha msanii wetu Naira, Naira TZ.
Naira. Yes, niliona.
Yes, na imepokelewa vizuri sana, tunashukuru Mungu.
Alikuwa na kazi zake tatu ambazo ameziintroduce.
Yes, ilikuwa ni EP yake nyimbo tatu. EP inaitwa Forever. Kwa kuna nyimbo inaitwa Forever, Salama na nyingine inaitwa Passenger.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kama msanii wa kwanza official kutoka pale.
Yes, ni msanii wa kwanza official. Yeah.
Tutegemee vichwa vingine vitashuka pale.
Baadaye yes, vitakuja vitu vingine. Vitakuja.
Mnajua lakini shida za wasanii na changamoto zao.
Ndio.
Mtaweza kuendana nazo?
Ndio maana tunaangalia hichi kama kioo kwanza, tunaenda vipi na Naira.
Sasa kama Naira akiwaangusha, ina maana wengine wasitegemee kupata nafasi kama mnamwangalia peke yake hivyo.
Mimi kusema kweli katika music ni passion. Kwa hiyo sidhani kama kwa mfano hata upande wa maproducer pia ni changamoto.
Takuja kuquit.
Lakini kwangu washapita maproducer kibao pale.
Yes.
Utapita utanini, lakini mimi niko pale pale tu. Kwamba
Na hiyo inawaangushe hata kama wewe huwezi kuacha kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
ndio.
Lakini kiasi fulani inarudisha nyuma jitihada.
Inarudisha nyuma, inakatisha tamaa, na kusema kweli kitu ambacho nakipenda unaona kabisa kama hakiendi vizuri, kinakatisha tamaa. Kwa hiyo tunajaribu kila siku, siku moja labda utapata mtu ambaye unajua kabisa huyo atakupa mafanikio mazuri.
Kwa mfano, msanii anaweza kawa na yule mwimbaji, hususan hawa wapya wanaweza sio na mahitaji makubwa sana wao binafsi, ila hitaji kubwa likahitajika kilebo kwa sababu namna ya kumsimamisha. Kwa hiyo lebo itapata gharama kubwa sana kuliko yeye mwenyewe gharama atazokuwa anazihitaji, kwa sababu hatutegemei kwamba moja kwa moja ataanza kulipwa mshahara pasipopata show kwanza, watu wasipomjua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mtawekeza hapo watu wamjue nini nini, mtampa tu vitu kadhaa vitakavyohitajika vya msingi, mambo ya mawasiliano, labda kama kuna sehemu ya kulala, ikiwezekana hata mara moja moja mavazi, kumweka mazingira mazuri ya kurekodi, kutokuwa na stress, anamtaka nani amshirikishe ama nini nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini producer moja kwa moja, producer ni yule mtu ambaye anakuja anafanya kazi, yani yeye hajitafuti.
Ndio.
Yes. Labda awe na malengo na yeye ya kufanya mziki, lakini kama yeye anafanya kazi, anaona bwana Waikiki mimi nataka nije kufanya kazi. Sasa mambo haya labda hamlipi ama nini, ndio maana watu wanaondoka.
Hapana, unajua kuna aina mbili nafikiri katika kupeana mikataba na producers. Especially mimi napenda yani katika mambo ya asilimia mgawane. Umeona eh? Ukimpa producer mshahara na kila kitu inaweza ikawa ikala kwako. Ikawa yani ni mtu ambaye ata relax. Lakini mkisema bwana hii ni kama vile partnership, unajua eh? Kwamba mimi wewe producer basi asilimia fulani ya kwako ya chochote ambacho kinaingia utarekodi. Kwa hiyo inawapa kidogo motisha, hata wewe unafurahi kidogo kwamba motisha kwamba inabidi atafute na yeye. Kwa sababu maproducer ndio wana wasanii.
Wanakutana nao.
Wasanii wanawafuata maproducer. Umeona? Kama sasa hivi na producer Bonga, umeona Bonga
Na Bonga ni producer mkubwa, piga sana kazi na kina Harmonize nini.
ndio. Kwa hiyo kidogo unakuta na watu wake na anajua kabisa kwamba leo mimi ngoja ni fight kwa ajili nipate asilimia yangu na kuendelea. Lakini kama msanii inabidi kuwekeza vitu vingi sana, especially msanii wa kike. Ana mahitaji makubwa sana.
Msanii wa kike kuna mahitaji mengi sana. Sawa sawa. Sawa, turudi katika stori zetu za mbele.
Ndio.
Stori za sasa hivi bana. Kwanza umeenda umerudi Bongo unaonaje? Unaionaje sasa hivi?
Kako poa. Bongo unapendeza kila siku naona kirudi.
Mambo ni mazuri.
Mambo mazuri.
Maana ulisema pale kuna umeme, lakini ujue Bongo pia kuna umeme.
Ndio.
Japo saa nyingine changamoto zinazotokea. Tupo katika kutekeleza mradi mkubwa kabisa ambao ukikamilika tutajua changamoto ya umeme itakuwa Haipo.
Ndio. Ndio.
Unajua sawa kuna changamoto home, lakini ukilinganisha vile vile na mataifa mengine, japo wengine hawapendi kuangalia vifano, lakini ukiangalia hata kama Afrika Kusini kwenyewe almost dakika 10 20 umeme unakata.
Ndio.
Yaani maisha ni kama hayo Afrika sehemu nyingi imekuwa ni shida.
Ndio.
Kwa hiyo kuna zile kampuni binafsi, wengine majenereta na nini, lakini sisi kwa kiasi kikubwa tunategemea umeme huu huu ambao ukitokea changamoto basi lawama ni kawaida, umeelewa, na watu wanastahili hiyo kulalamika na kupata huduma hiyo.
Sawa sawa. Ndio.
Tupo katika utekelezaji wa mradi mkubwa sana wa Mwalimu Nyerere ule, ambapo ukiisha ukikamilika tutasahau hiyo changamoto na tunaamini inakuwa hivyo.
Sawa sawa. Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini kuna miundombinu mingine umekatiza bila shaka, umeona Bongo.
Nimekatiza. Unaona? Barabara sehemu nyingi nzuri, unaona? Magorofa. Yeah. Kwa kweli maendeleo yapo Bongo.
Sawa sawa.
Sio tangu zamani, yeah.
Na usiku ukitembea vile vile unaiona Dar es Salaam usiku.
Unaiona da inaonekana kabisa.
Tofauti na enzi zenu hizo. Na kulikuwa na viwanja vyenu, kwa sababu bana da bana sijui zamani ilikuwaje. Bana tangu zamani bana nenda da bana da si mchezo, umeelewa kwamba kila siku najengeka hivi basi da.
Ndio.
Basi tumshukuru kweli kweli Mungu.
Tunashukuru Mungu.
Sasa stories zile za zamani kwamba kwenda nje inategemea na malengo kama ulivyosema, lakini wengine walikuwa ni kwamba lazima tu mtu aende nje. Wewe umeenda kwa ajili ya kusoma. Kuna mtu alienda ajui anaenda kufanya nini.
Ndio.
Yeye anasema mimi nataka nitoboe tu. Bila shaka mkutana nao hao.
Ndio. Nimekutana nao wengi. Nimekutana.
Maisha yao kule yakoje kwa mtu kwa staili hiyo?
Sasa unajua kwa mfano nchi kama inategemea wa mtu ambaye anataka tu nitoboe tu niende, anakuja na kwanza kielimu amefikia wapi au vipi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ambaye ametoka huku hata kama ukuwa na elimu maisha yanazidi kuwa magumu, kwa sababu kuna kazi zetu zile kule ambazo kidogo inabidi uzipige, umeona, za kulea na nini, zinaingiza pesa vizuri, maisha yanaendelea, umeona.
Zile za kulea wazee nini nini. Na wengine wanaendelea kufanya mpaka sasa hivi.
Wako watu wanaendelea, yeah. Na nchi kama zile vile vile unaweza kuwa na degree yako vile vile, lakini kwa mfano kama nursing au nini, lazima tena usome masomo yao. Hata mimi nilivyotoka Finland na degree yangu pale Marekani ilibidi kwanza, kwa sababu nafanya kazi sehemu ambayo ilitaka certificate yangu, ilibidi iwe convert, yani waicheck ile degree waangalie kwamba inahusiana, yani inawiana na degree zao. Marekani wanajipenda sana kwenye hayo mambo kitu.
Lakini hata Bongo pia nasikia hiyo ipo. Kwa kiasi fulani. So umeenda tu ukija huko unaangalia mitaala yetu huko hii kitu ipo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna heshima hiyo. Kwa hiyo mambo ni kuna urahisi lakini kuna ugumu wake.
Kuna rahisi, kuna ugumu wake.
Na tunasikia vitu vyote bili tu bili tu bili tu.
Kule mazungumzo ni bili tu. Hata wewe ukikaa na mke wako bili tunazungumza. Yeah. Lakini wamerahisisha vitu. I mean, napenda vitu ambavyo vimerahisishwa, kwa mfano vitu vya contract kama simu. Unajua unalipa vitu kwa mwezi, umeona? Kwa hiyo wewe mwenyewe unajitahidi kwa ajili ya, unaona. Hata sasa hivi nafikiri Bongo ndio hivyo. Kwa sababu hata pale Mbezi pale wifi tunalipa kwa contract, umeona?
Yes, hiyo ipo.
Kwa hiyo wamerahisisha vitu vingi kusema kweli. Magari ukitaka mikopo, yeah, umeona. Kule mambo mikopo tu. Kwa hiyo unaonekana nyumba nzuri lakini bado unalipa tu na miaka 30 ya kulipa.
Lakini sasa bwana, tukisikia hizo story kumbe za kule makazi watu wengi hawajengi. Hamna kujenga kule.
Kujenga nyumba wengi hawajengi. Unanunua lakini ndio hiyo mortgage.
Hakuna maeneo ama ni inakulazimisha ununue.
Kuna watu nafahamu kabisa wamenunua, lakini kununua kwenyewe ni kwamba kuna construction nani, makampuni tayari yanakuwa tayari wana plani zao. So unajua kule huwezi kujijengea tu.
Yes.
Kwa hiyo hapo nyumba ina fulani hapa, mpango nini wanaita?
Mipango miji hiyo. Mipango miji.
Mpango miji lazima ufuate, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukachagua nyumba ambazo zinajengwa ukajua kabisa hii nyumba yangu inaanza from the beginning mpaka inaisha, lakini plani na kila kitu mara nyingi zinakuwa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na hapo kwenye nyumba aina zao, tukishuhudia mastaa wakubwa, watu maarufu ndio watanunua mijengo ya aina hiyo, mabilioni manini. Lakini watu wengi kwa kawaida wanaishi kwa nyumba simple tu, eh?
Nyumba simple tu. Yeah, nyumba simple. Unajua uzuri wa Marekani watu hamna makuu. Hata juzi nimekutana na kijana hapa akaniambia, "Nyinyi watu wa Marekani bwana, mnavaa simple tu."
Ah, yes, kwa hiyo vaji bwana, kusema kweli, yeah. Simple tu yani.
Simple tu.
Nini wanazingatia sana kule? Kula ama afya ama ni nini sana sana?
Kwa upande wa wageni?
Kwenye maisha kwamba umesema hiyo neno simple, kwa mfano kwenye kuvaa simple.
Oh, okay.
Kitu gani kinasababisha mtu agharamie sana yani?
Nafikiri kwa sasa hivi afya. Afya nafikiri imekuwa kitu kimoja. Hata biashara kubwa sana ya spices hizo watu sasa hivi, unajua mambo ya madawa siku hizi ya wanaita nini? Sio dawa mbadala, hizi zingine za kisasa. Watu sasa hivi wameshaanza pia kuona kwamba haya madawa yana madhara na nini. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipay attention sana kwenye afya na hasa wakizingatia sana kuhusu mambo ya spices, vitu ambavyo natural ginger hizi, umeona eh? Kwa hiyo ni biashara pia nzuri sana kule sasa hivi.
Na mimi hapo nilikuwa nataka
Afya ni kitu kimoja. Of course, kitu ambacho pia nafikiri kikubwa ni yani, ukiishi nchi kama zile unakuwa na tabia fulani hivi tofauti, yani discipline fulani hivi, umeona, ambayo mi nafikiri ile zile discipline tukiwa nazo huku tunavyoziletaga, unakuta kwa mfano mambo ya timing, mambo ya umeona, muda, mambo ya kuzingatia kitu ambacho nakifanya kwamba hiki bana kiende kwa wakati au kitu na umeona.
muda kwa wakati ya.
Kwa hiyo yeah,
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni vizuri katika kuvichukua kama katika njia ya kuendelea. Kwa mfano umetaja hapo muda, yani hiyo ipo bwana wabongo bwana kwa muda bwana.
ndio.
Kitu unaambia saa 1 hapa inafanyika saa 4 bwana.
Ndio.
Hapo pia pana shida kidogo, na si tu bongo peke yake, ni Afrika kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Vipi kuhusiana na budget? Maanake kuna ile bwana mzungu. Kuna ile mzungu bwana mbaili bwana. Umeelewa bwana eh? Jamaa kutoka zake mbele, jamaa wakija tunategemea tule bata, lakini jamaa wabaili bwana. Mwenyewe unakwambia mimi nimeshajipanga, nimekuja Bongo kwa kutumia na milioni zangu 5, hizi ndo nitapita nazo. Sasa hizi mambo nyingine inakuwa ni ngumu. Sasa hiyo vipi? Nyie mmetoka mbele tunategemea hapo tule bata, vipi sasa mnatuletea mambo ya budget vipi wazee?
Muhimu. Na unajua kule rafiki yangu, kwanza hamna kukopesha, kwa hiyo lazima uende na budget. Hapa kidogo unaweza kumpigia simu mjomba, au vipi bwana? Bwana leo nimeishiwa kidogo nini, ulicho nacho ndio hicho hicho. Ukipata ile payslip yako ile, kama unalipwa kwa mwezi nini, ndio hiyo lazima uipangie.
Sasa hiyo nyinyi mnajipangaje? Kwa sababu huku mna washikaji zenu mliwaacha ambao mnajua hawana kitu na wanatutegemea, tukija lazima tuwacheki.
Ndio.
Mnajipanga kidogo?
Yeah, tunajipanga kusema kweli. Nafikiri diaspora wengi wanatoa sana pesa huku nyumbani, wanaleta pesa nyingi sana nyumbani. Kwa hiyo yani vyovyote, pamoja na kazi ngumu, pamoja na bajeti zetu ziko tight, lakini nyumbani tunasaidia sana kwa sababu tunaelewa mambo.
Sawa.
Yeah.
Mnakutana baadhi ile ya wabongo?
Yeah, tunakutana, lakini mimi saizi nishakuwa mzee unajua kidogo, kwa hiyo tunakutana na
Yes, kuna hiyo kukutana kwamba kuenjoy, lakini kuna ile mkutano haina haja kukutana moja kwa moja, hata kwenye magrupu ya nini ya WhatsApp nini bwana, sisi ni wa Tanzania, sio lazima kutokee tatizo ndo tujuane.
yeah.
Na je, vipi home tunasaidia vipi? Hiyo inakuwaje?
Yeah. Ipo actually, kuna group ambayo inaitwa Tanzania Diaspora Hub. Ilianzishwa na jamaa moja Nasoro. Inasaidia sana actually, hilo group hiyo ni kuhusu investment Tanzania. Kwa hiyo watu wote, na sio tu wa Tanzania ambao wanaishi kule, pia Watanzania ambao wako huku nyumbani wako kwenye hizo group hizo. Kwa hiyo kuna watu ambao hata ma directors wa makampuni tunachangia mada kuhusu kitu gani labda kifanyike, umeona. Hata juzi juzi nafikiri, sijui sasa hivi nafikiri pia wanatoa pia misaada, kwa mfano kwenye mafuriko, umeona vitu kama hivyo, wanachangia, wanafanya hivyo.
Yes, it is. Yes.
Kwa hiyo yeah, kuna groups kama hizo zipo. Yeah.
Jambo zuri kabisa. Yes. Off mic nitakupa wazo fulani hapa. Kama mkilitekeleza itakuwa Itakuwa ni unyama vile vile.
Ndio.
Sawa sawa. Nimeona baadhi ya picha fulani hapa, lakini kabla hapo ulitaja spices ni deal nini? Vitu vingine vipi ni deal Marekani ambavyo tukipeleka kule biashara itakuwa fresh kwa vijana?
Mfano mke wangu mimi anafanya na wifi yake wanaleta mabegi ya vitenge, bags, okay, wanaita kitenge bags nafikiri ndo nani yao inaitwa.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama vile, lakini vile unajua tunaendaga kuuza kwenye festivals. Kwa mfano kunakuwa na reggae festival na nini. Kwa hiyo hivyo pia dili vitu vya kinani kidogo vya ki culture, umeona, vipo pia.
Sawa sawa. Wewe ni mdau wa muziki. Mnaandaa matamasha kule, mnawaita wasanii wetu kibongo?
Actually nilikuwa nimeongea na jamaa mmoja artist naye anaitwa Jumbe Mr TZ wanaita.
Okay.
Nilikuwa nimeongea naye kabla sijaondoka kwamba sisi ambao tunaishi pale Washington DC pale area na tunataka kukutana na Roma Mkatoliki, watu kama hawa, tujaribu kuweka kitu cha pamoja, nguvu kwa ajili ya kuleta wasanii zaidi, kwa sababu sasa hivi wanafanyika fanyika.
Roma naye yupo kule.
Roma nilikuwa naye juzi juzi tu yupo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri hicho kitu hicho ni vizuri sana kuwa na umoja fulani kuliko individual mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kuwa promoter.
Sawa sawa.
Tukaona
Kijana afanye nini atoboe katika ndoto zake? Kwa sababu una experience ya maisha, umekutana na vijana.
ndio. Ndio. Vijana kwanza, mi nafikiri ukiachia elimu ya shule inabidi kujiongeza sana kwanza, kwa sababu nimekutana na watu wengi sana ambao wana elimu fulani hivi ya mtaani, lakini ya kusikia mara baadaye ya kufanya utafiti. Umeona? Yaani kwa mfano nikupe tu mfano, Finland wanatoa sana sponsorship kwa ajili ya watu kwenda kwa ajili ya masomo na vitu kama hivi.
Kuna kusoma.
Unaona sometimes kwenye magroups na nini, lakini kuna opportunities nyingi sana ambazo nazionaga, yani scholarships na nini kwa wale ambao wamesoma, hicho kimojawapo. Lakini vile vile changamoto, kwa sababu nikupe tu mfano, mimi nawaajiri watu hapa kama producer, lakini producer naye ana changamoto zake, anakuambia leo hawezi kuja kwa sababu labda yuko zake Morogoro huko, umeona.
Bado tunazungumzia discipline sasa.
Sasa changamoto inabidi kujikita kufikiria kwamba hichi kitu hiki ndio kitanipa manufaa, ngoja nikifanyie, nipambane nacho, niwe serious nacho.
Nikomae nacho, niwe serious nacho.
Natakiwa tu kuwa serious kusema kweli, kuwa serious na vitu. Umeona watu wengi sana vijana yani hawako serious, hawako serious kabisa. Yeah.
Si mchezo. Bwana, Chicago hii. Ama ni wapi hapa?
Chicago. No. Hiyo Chicago hiyo.
Mwaka 99 hii.
Hiyo
Omi, unipate vizuri kama unanikata hivyo bali. Vipi bana? Mbona kama frame unanikatakata Omi? Hii 99
69 nafikiri. 69. Hiyo nilikuwa da. Wakati huo naishi Finland lakini.
Si ndio, lakini ulienda.
Kikazi.
Okay.
Nienda Chicago kikazi. Kwa hiyo nilikuwa naenda Marekani kikazi kabla hata sijakutana na wife wangu.
Sawa sawa. Naona mapigo ya kinyamwezi nini?
Yeah.
Umeacha sasa hivi Zimbabwe. Haya mapigo umewachia vijana.
Mwachia vijana. Yeah.
Bana, way back ukakutana na mrembo Flavia Matata. Unakumbuka?
Ndiyo nakumbuka nayo.
Ilikuwa wapi kama kumbukumbu zako?
Hapo actually ni diaspora wanafanyaga party nafikiri kila mwaka mikoa nani majimbo tofauti. Kwa hiyo hapo ilikuwa Washington DC. Nakumbuka hapo pia nilikutana na watu wengi.
Ukakutana na wabongo nini?
Nikakutana na Bongo.
Mapicha ya kwenda nini? Hamvimbiani?
Lokassa ya Mbongo alikuwepo pia hapo.
Lokassa Mbongo si mchezo.
Lokassa ya Mbongo alikuwepo hapo.
Hamvimbiani kule. Kwamba nyinyi kitu gani? Zote tuko mji wa watu, kila mtu kivyake.
Hamna, hatuvipiani.
Hamvimbiani wabongo.
Tunashirikiana sana. Tunashirikiana sana.
Sawa sawa. Bana, ni Frank Ndumbaro Yeye ni Mtanzania ambaye kwa sasa anaishi kule Marekani.
Ndio.
Huwa anakuja Bongo hapa. Kwa hiyo kipindi hiki tukasema tumlete hapa kidogo kwenye Nipe Tano tubonge mastori ya mbele na namna gani ya kutoboa. Ametupa experience yake alivyoondoka Bongo, ilikuwa ni kwenye masomo Finland na baadaye Uingereza, alafu baadaye tena Marekani. Naona mpango wa kurudi Bongo kuhakikisha anawekeza. Sasa hivi amewekeza kwenye music industry na studio kama hiyo Waikiki na mambo mengineyo. Kwa hiyo tunabonga naye hapo mambo fulani. Na hii ni family sasa yote kabisa hii.
Hiyo familia.
Huyu ndio alikupeleka Marekani.
Huyo ndio queen wangu alinipeleka Marekani.
Alikupeleka Marekani. Lakini mwanzo ulikuwa na rafiki mwingine kabla ya rafiki huyu.
Kabla yeye, actually mke wangu wa kwanza alifariki.
Kwa hiyo huyu ni mke wa pili.
Alifariki.
Mke wa kwanza alikuwa ni mzungu ni?
Alikuwa ni mzungu.
Nimeona kwa sababu huyu jamaa huyu kama chotara fulani hivi, shombe shombe.
Umeona Joel. Huyu Joel.
Wapo Marekani huo.
Wote na Marekani.
Wanapiga mishe gani kama Joel?
Joel yuko naye kwenye mambo ya entertainment. Kwa hiyo kidogo wana kampuni ambazo wana promote wasanii.
Okay.
Alafu huyo wa pili Bridget, yeye alimaliza Brown University, yuko kwenye mambo ya consulting company. Na huyo mdogo kabisa Catherine, yeye yuko chuo mwaka wa kwanza.
Aha. Hii ni zamani sana nini?
Wife.
Hii 2015. Maana unaniambia chuo mwaka wa kwanza muona mdogo kidogo.
Hiyo ya zamani.
Okay. Sawa sawa.
Na mke wangu yeye ni vice president, naye yuko kwenye IT vile vile kama mimi.
Okay.
Kwenye kampuni. Yeah.
Sawa sawa. Hamna kampuni yenye pamoja, kila mtu ameajiriwa kivyake.
Yeah, kila mtu ameajiriwa. Nilikuwa nayo na nategemea labda nifungue tena.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Elimu Bongo inabadilika inavyozidi kwenda nini? This time tunaenda kwenye mtaala mpya. Kuna mambo mengi, content yake, yani mtu tu asimalize tu ile kwamba amefaulu kwa kukrem tu, kukremisha tunasema hiyo, kukariri, lakini awe pia na ujuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo fulani ya ufundi yataanzia chini.
Ndio.
Hata miaka ya kukaa shule inapungua kidogo, naenda kwenye miaka 6. Unaonaje kwa mapinduzi hayo tutakuja kufanikiwa zaidi?
Kubadilisha wanaita nini ule mtaala.
Mtaala.
Nafikiri itasaidia.
Maanake hiyo ya darasa 7 ilikuwa tangu enzi zenu na nyinyi mlikuta hivi.
Si ndio? Nafikiri itasaidia kwa sababu tumeangalia miaka yote iliyopita tangu enzi zangu kama unavyosema, sidhani kama kuna impact kubwa ambayo ina nani. Nafikiri itasaidia sana kubadilisha mfumo wa elimu, yeah.
Sawa sawa. Ukija Bongo unapenda kuona nini? Una miss kitu gani? Ambao unatamani yani kwamba Bongo ndio kitu changu cha kwanza kukifanya.
Kwanza so kweli, kwanza nawamisi sana ndugu zangu. Unajua sisi tuko sita, ndugu zangu wote wako hapa Dar.
Hapo Dar es Salaam.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ndugu zangu na upande pia mke wangu, umeona. Lakini vile vile nafikiri ni unakuja likizo. Kwa hiyo zile stress kidogo za Marekani kule unaziweka kando, umeona. Kwa ile tu kuja hapa kidogo na kuonana na ndugu, unajua naamini kabisa yani hata Mwenyezi Mungu alivyotuweka hapa ni community, yani community ndio kitu chote na ndio kitu ambacho tunakimisi Marekani, umeona. Ndugu, jamaa, marafiki, umeona. Hicho kitu hicho kinatufanya sana, manake kule unajua speed speed vitu. No, kazini nyumbani, kazini nyumbani, lakini ukija hapo ukikutana na community ile, community ndio maisha. Hicho ndio kitu kimoja ambacho nakimisi sana.
Kimisi.
Napenda.
Aina ya vyakula kule biashara vipi? Tulishuhudia kwenye mitandao, yupo mbongo mmoja anapika maugali manini nini na anatembeza hivi kwenye
Track ile niliona.
yes, yeah. Huwa mnaenda mna miss maugali manini nini ya.
Ya kusema kweli yapo. Yapo, lakini sisi kwa mfano tunakula sana nyumbani. Lakini hivyo vitu hivyo vingi vinapatikana. Hata miwa ukitaka ipo. Nafikiri kutokana na Marekani wanachukua sana vyakula kutoka, unajua tropical country kama nani huko Mexico. Unaona? Kwa hiyo wanakuwa na vitu kama vya nyumbani vingi tu. Ingawa ladha inaweza ikawa sio ile.
Kama sio.
So unajua hata vishaikuwa kwenye vimegandishwa kidogo.
Naona mbona kama sio hii.
Lakini
Na mama ni Marekani?
hapana. Yeye ni Mtanzania.
Ni bongo. Umekuja naye?
Yupo kuja naye.
Ah, okay. Sawa sawa.
Mimi nilitangulia lakini yeye amekuja juzi. Yeah.
Okay, kwa hiyo family nzima imeshuka.
Family ipo, mwanangu mwingine ameingia juzi tena na yeye, mwingine tena anakuja tarehe 23 for Christmas.
Yupo mzee mmoja ambaye namfahamu, ana familia yake mbele. Huwa ikija wakishua fulani, amegundua watoto wake yani hawapo kabisa kwenye malezi ya staili yetu. Kwa hiyo huwa wanapata tabu sana wakija. Watoto wanaogopa hadi mende. Yani na ni mtu mzima yani, lakini anaogopa, hajawahi kuona yani, anashangaa yani.
Ndio.
Of course hivi vitu vipo, lakini kuna sehemu nyingine kweli kuonekana ni nadra sana. Wanaona tu kwenye movie ama kwenye nini, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo anachofanya ni kuwapitisha hayo maeneo.
Ndio.
Anapeleka kwenye mazuu manini, lakini pia anapeleka kwenye watu wa hali ya chini, kwenye wagonjwa ambao wapo vitandani, ili waone, wafeel ile hali ya kiutu saa nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapeleka katika kusaidia au kukusaidia watu, umeona, na anapeleka kwenye mazuri mengine ya kwetu vile vile, kwa sababu kuna notion ambayo Afrika huko ni wanyama tu, umeelewa bwana, yani hamna kitu.
Safi sana. Ndio. Sasa.
Wewe familia yako unaikuzaje? Nayo ikija inajichanganya huku
Tunajaribu sana kuchanganya. Actually kimoja hapana.
au hutaki wakutane na watoto wa kibongo?
Nataka hamna.
Mtawaharibu watoto wangu.
Nataka sana. Actually tumewapeleka mpaka kwenye nini wanaitwa orphanage center inaitwa Chamazi.
Yes. Ah, okay, kituo cha watoto yatima.
Chamazi huwa pia tunatoaga msaada. Kwa hiyo alikwenda, tulienda na watoto wangu wote. Umeona, umeshika watoto ambao unaona kabisa kwamba hawana wazazi. Umeona, mpaka machozi yanawatoka. Umeona. Kwa hiyo tunajaribu sana kufanya kitu kama nafikiri muhimu sana.
Sababu kuna leo na kesho.
Ndio.
Yes. Watu wanaweza kurudi Bongo. Na Bongo naweza wakawapotezea tu, nyinyi mnajifanya wakishua.
Ndio. Umeona? Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa bwana Ndumbaro, Ndumbaro unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii? Unapatikana vipi labda?
Kusema kweli
Kwa sababu kama mtu anataka Waikiki Entertainment
wakicheki Waikiki, Waikiki Entertainment watanipata vizuri sana kwa sababu hata kwenye namba ya simu ya Waikiki Entertainment mimi iko pale.
Ipo pale, umeiweka pale. Sawa sawa.
Iko namba ya Waikiki Entertainment.
Na wengine mnaweza mkapiga tu kwa namba yetu hii hapo kwenye screen, ambapo mimi nitakutanisha naye, nitakuchomekea naye bwana, huyu jamaa shida yake kweli inahitaji kukutana naye.
Ndio.
Yes, ambayo hata kama kwenye mitandao wengine saa nyingine amjibu huko bwana, kwenye ma DM amjibu nyinyi.
Mimi najibu.
Kweli?
Mimi najibu.
DJ mwenyewe.
Yep.
Mmeona brother? Brother ameishi mbele tu. Amekuja hapa Bongo nini kasema
Najua tutacheka, tutacheka. Unajua tunaamini siku zote mtu ambaye kitoka mbele kidogo tuna baraka zake tunazipata kutoka kwake.
sasa ndo yale mambo yale tulikuwa tunasema.
Au vipi?
Mambo ni aje?
Salama DJ Manuel.
Uko poa?
Safi kabisa.
Yep. E bwana, experience yako kwa muda ambao umeishi kidogo hapa Bongo na ukilinganisha na muda ambao umeishi Marekani labda ambako unaishi, unafikiri kwa namna ambavyo unaona vijana wa Kitanzania wa Kibongo kwa maana, fursa gani ambayo inaweza kuwa ni simple kwao kule?
Nipo. Ndio. Ndio. Kwa Marekani.
Una visa mzee wangu? Ni kama unataka kuchomoka hivi wenyewe.
Au visa inaweza kuja, lakini mpaka kwanza ujue fursa iliyopo.
Safi.
Aisee, swali gumu kwa sababu fursa ziko nyingi Marekani, ziko nyingi sana tofauti, lakini sasa inategemea na kwa mfano kielimu.
Ndio,
Hicho kitu kimoja kitakuwa vizuri sana, mtu ambaye anakuja kidogo na elimu. Kwa mfano upande mimi ninazungumzia upande wangu, kwa mfano mimi ni mtu wa IT, umeona?
ndio.
Kwa hiyo kwenye upande wa IT sasa hivi mtu ambaye anataka kusoma IT ambaye kiurahisi unaweza kuja Marekani soma cyber security. Cyber security.
Ah, okay, huo ndo mchongo.
Na umepiga hiyo?
Hapana, mimi wala sijasoma hiyo.
Yeye ameiona fursa hiyo.
Na okay.
Na unatamani ungesomea pia hiyo.
Yeah, natamani actually nikirudi naenda kuisomea.
Kwa maana hiyo.
Umeona eh?
Ndio.
Cyber security ni moja ambayo katika fursa naweza kusema. Cha pili ni nursing. Kule bwana wazee lazima walelewe. Kwa hiyo upande wa nursing Kuna nani, na kuna nafikiri short courses ambazo zinafanyika. Kuna wengine wananiambia wiki 2, wengine fulani.
Yaani kwa maana ile ya kwamba hata mimi nikisema naenda kule kazi haraka haraka inabidi nipitie kwanza ze nursing ili nilee wale wazee nini nipate huo mchongo. Uwezi tu kwamba bana mimi huku kule niliajiriwa Bongo naweza kulea nini.
Hata na daktari ukija hata na udokta utabidi upitie sehemu kidogo wakuonyeshe nani au lawyer inabidi upitie sheria zao. Kwa hiyo nursing ni kitu kizuri sana kule ambazo unaweza.
Okay, kingine nimesikia umeamua kuwekeza kwenye kampuni ya entertainment huku kwetu
Ndio.
Like Kick Entertainment hiyo.
Waikiki, na niseme hongera kwa sababu vipaji viko vingi sana na vinakosa support.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka kujua ni kitu gani ambacho mnaweza kukiangalia kwa mtu ambaye anaweza kuingia moja kwa moja kwenye lebo yenu.
Kwa sasa hivi kusema kweli, tulivyoanzisha Waikiki Entertainment yenyewe tulifanya support ya kurekodi wasanii underground naita 12. Umeona? Nilikuwa na wapush. Kwa hiyo tulikuwa na album ambayo ilikuwa The Voice, hata producer kidogo alikuwa naye underground. Kwa hiyo wote nikasema mimi tupush hiki, mimi nitadistribute nyimbo zenu. Chochote ambacho kinapatikana naweza tunawapa. Lakini nao ndio kama hivyo, wengine hawako serious. Kwa hiyo ilikuwa ni test kuangalia kwamba bwana, nakupa hii fursa, njoo rekodi bure nyimbo zenu na distribute bila nyinyi kulipa pesa, lakini nyinyi mnatakiwa sasa mzipush, umeona, kwa ajili ya kupata viewers na nini YouTube.
Ndio.
Wengine hawako serious.
Kwa
Umeona?
Na kuna
Kwa hiyo
hiyo hapa leo tunaondoka na neno serious. Yes, ujumbe wa serious.
serious, neno serious.
na wengine kwa mazingira yetu ya kazi zetu hizi tunakuwa tunakutana na changamoto sana.
Ndio.
Unamwona mtu anakuja, bwana bro, mimi najua kuimba sana nini, yani naomba nitafutie labda meneja au nini. Sasa sijaingia studio, sija record, lakini naweza ukimsikiliza kweli unamuona ana kitu.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo Waikiki Entertainment nyinyi mnasimama kwenye engo ipi kwa watu kama hao ambao wanatuface moja kwa moja sisi?
Kwa mfano kuna kijana ambaye Ramoi ali katika hao 12, yeye ni mtu ambaye yuko serious na amejifight, ametoa nyimbo mpaka na Estukiza actually amemrekodi. Yeye ni mtu ambaye nikamsupport mimi financial kabisa, kwamba nenda nyimbo yako hiyo unapoenda kurekodi, nikampa pesa kitu, kwa sababu nimeona kipaji chake kitu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndumbaro, tunashukuru sana na leo tunaondoka na neno serious. Vijana tuwe serious, tukomae na kile ambacho tunakipenda nini, tuzidi kukomaa.
Serious.
Bana, kwa hiyo kule mbele unamuona kabisa Lil Wayne huyu hapa. Si ndio? Jay-Z huyu hapa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.